Na tukiendelea na taarifa zetu, mwanawe naibu mwanasheria mkuu Wanjuki Muchemi amepatikana nyumbani kwao akiwa ameaga dunia katika hali ya kutatanisha. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 31 aliachwa nyumbani pale familia yake waliposafiri kuelekea Rwanda kwa ajili ya sherehe za msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya, lakini wakarejea na kupokea habari za kifo chake. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, duru zasema kuwa huenda jamaa huyo alijitoa uhai, lakini kulingana na familia yake hali yake ya afya ilikuwa imedorora na kutaja kifo hicho kama tu cha kawaida.
Pale familia ya naibu mwanasheria mkuu Wanjuki Muchemi waliposafiri kwenda likizo nchini Rwanda, hawakujua habari watakazopokea kutoka kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakilinda jumba lao katika mtaa huu wa Loresho. Lakini likizo hiyo ikakatizwa na habari za kuhuzunishwa pale walipoelezwa kifo cha mwanao. Muchemi Wanjuki Junior ndiye kifungua mimba wa naibu mwanasheria mkuu Wanjuki Muchemi. Kulingana na baba yake mdogo Cyrus Wambugu Muchemi, alisema kuwa baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza kuwa jamaa huyo alijitoa uhai kinyume na walichoshuhudia.
As far as we are concerned, it is not right to say that the young man committed suicide. He did not commit suicide.
Muchemi Wanjuki Junior alikuwa mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Kent nchini Uingereza, lakini alikuwa humu nchini akiendelea na masomo.
Ya kwanza tulipata hakukuwa na kifunguo ya kuingia ndani, na sasa tukaingia through kwa dirisha, yani tulikata some grills.
Inadaiwa kuwa marehemu alipatikana akiwa mfu sebuleni huku akiwa na dalili za kutoka damu puani. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Muhoro Ndegwa amesema kuwa maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini kiini cha mauti yake. Mohamed Mahmud, KTN Leo.